CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Hospitali ya Remedy Clinic imeandaa zoezi la kufanyia uchunguzi na kutoa elimu juu ya maradhi ya kinywa kwa wanafunzi wa skuli ya Baby Care Center ya Jumbi. Akizungumza katika zoezi hilo, daktari dhamana kutoka hospitali ya Remedy Clinic amehimiza jamii kujiwekea utaratibu wa kupeleka watoto wao katika vituo vya afya ili kufanyiwa uchunguzi wa maradhi mbalimbali ikiwemo ya kinywa na meno.
Pamoja na walezi kuwafikisha watoto katika huduma ya meno, kwa sababu leo tumegundua watoto wengi wanateseka dhidi ya matatizo ya meno. Kwa hiyo tunatakiwa kufikisha watoto katika huduma, kuwafikisha watoto katika kituo cha afya kwa uchunguzi wa meno ili kupata tiba ya afya ya meno pamoja na kupata ushauri kutokana na daktari. Pia ndugu wazazi pamoja na walezi, na nawasisitiza katika jambo la afya dhidi ya watoto, hususan katika afya ya meno, kutotumia mambo, kuepusha kutumia vyakula mbalimbali hususan mambo ya pipi pipi kwa watoto, chokoleti, vyakula ismu ya sukari.
Utaratibu gani ambao unaweza kutumika ili kuweza kutunza meno yao, vitu gani vinapelekea ambavyo vinaweza kuharibu meno yao, pia na ushauri nini kufanya, nini kifanyike ili meno yao yaweze kutunzika na kuwa imara na masafi vile vile. Jumla ya wanafunzi ambao tumekutana nao ni wanafunzi 48 ambao tumewafanyia uchunguzi wa kinywa na meno pamoja na walimu wawili. Kwa ujumla ni 50, wanafunzi 48 pamoja na walimu. Kati ya hao wengine ni wachache ambao tumegundua meno yao ni masafi na hayana shida, lakini jopo kubwa miongoni mwao lina matatizo ambayo tumeyagundua kwenye vinywa vyao. Wito kwa jamii, tunatakiwa kusafisha vinywa vyetu haya, na hususan watoto kama hawa wadogo wako kwenye usimamizi wa wazazi, hivyo wazazi wajitahidi kwenye kuwasimamia masuala yao ya usafi wa afya ya mwili mzima pamoja na kinywa na meno.
Shukuru sana na ujaji wa madokta katika skuli yetu kuwafanyia watoto checking za afya. Leo tumeanza na kwa check watoto kupitia meno, lakini pia tutakuwa ni mwendelezo kwa kila mwaka tunaweza tukafanyia checking ya masikio, ya macho, yani tutakuwa tunafanyia kwa kila mwaka ili kujua afya za watoto katika skuli yetu. Ushauri wangu kwa wazazi, kwa kila mtoto ambaye aliyegundulikana ana tatizo lolote la meno, basi tunamshauri mzazi awe hima kumpeleka mtoto hospitali ili kupata huduma zaidi.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu ni Subira Salum.